Kwa majina ninaitwa Francis Kiondo. Mimi ni afisa muhifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania TFS katika wilaya ya Temeke, lakini pia ni mwangalizi au msimamizi katika wilaya ya Kigamboni. Na moja ya majukumu yangu ya kila siku ni kuhakikisha kama miongozo ya TFS inayoongoza kwamba ni kuhakikisha tunasimamia rasilimali za misitu kwa faida ya kizazi kilichopo na kizazi kijacho. Kwa hiyo tunasimamia uhifadhi, na kama wanavyosema misitu iko ya aina mbalimbali au ina umiliki mbalimbali. Kuna misitu ya serikali kuu, kuna misitu ya hifadhi ya halmashauri, tuna misitu ya watu binafsi, lakini pia tuna misitu ya vijiji. Lakini yote hii yenye kulenga maana moja tu kwamba ni kuhakikisha kwamba tunaboresha mazingira yetu, tunasimamia mazingira yawe salama kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali kutoka kwenye misitu hiyo. Faida za misitu ni nyingi ambazo tunapata huduma mbalimbali, kwa maana ikiwa hata uwepo wa mvua, kwa hiyo kilimo hakitakuwepo kama hakuna msitu. Lakini ndani ya misitu pia tunasimamia pamoja na manzuki za nyuki, kwamba kwenye uzalishaji wa asali ndio mojawapo ambalo lazima kiwanda chake ni katika hifadhi zetu za misitu. Kwa hiyo eneo la misitu ni eneo pana sana lenye kutoa ajira kwa watu wengi kila leo, kwa sababu kuanzia upandaji wa miti, misitu kwenye mashamba binafsi, lakini mpaka kwenye uvunaji na kwenye kufanya biashara za misitu, ni sekta ambayo imebeba watu wengi sana kwa ujumla wote duniani. Sekta ya misitu ni tegemezi, inategemewa na watu karibu asilimia 96 mpaka sasa kwa ajili ya nishati, kwamba katika nchi yetu ya Tanzania zaidi ya asilimia 96 ya matumizi ya nishati ni kutoka kwenye hifadhi ya misitu, kwamba ni aidha ni mkaa ama kuni. Kwa hiyo kwenye umeme na gesi inachukua hii asilimia 4 tu. Kwa hiyo ukiangalia na kuongezeka kwa watu, ni misitu ambayo inahitajika kusimamiwa kwa karibu na kwa umakini ili kuhakikisha kwamba kizazi hiki tunapata mahitaji hayo, lakini hata kile kizazi kijacho kinapata mahitaji vile vile. Lakini kwenye sekta ya misitu ni sekta yenye mwingiliano wa kada mbalimbali. Tuna wataalamu mbalimbali na wataalamu wa misitu wote lazima wawe wamesomea kama kwa ajili ya uhifadhi, wamesomea kwenye aidha mambo ya misitu ama mambo ya ufugaji nyuki. Kwa hiyo na hawa wanapatikana kwenye vyuo vingi ulimwenguni, lakini kwa Tanzania pia ni watu ambao wanaweza kuzalishwa kutoka kwenye chuo kikuu cha Sokoine, lakini tuna Wizara ya Maliasili na Utalii na vyuo viwili vya misitu, chuo cha Olmotonyi pale Arusha, lakini na pale Moshi kuna chuo cha FITI kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tuna uwezo watu wa kupima na kugredi mazao ya misitu yanayotokana na misitu. Kwa hiyo ni sekta moja ya sekta pana, lakini na uhitaji kama nilivyosema ni wa watu wa kada mbalimbali. Kwa hiyo hii zinategemeana kwamba kuna wao watu wataalamu wa misitu, kuna watu na wataalamu hata wa magonjwa mbalimbali ya wadudu kwa ajili ya kusaidia kuhifadhi na kukinga magonjwa katika yanayotokana katika mlipuko wa misitu yetu. Kwa hiyo ni kada ambayo inahitaji pia, kama nilivyosema, misitu ni maeneo mengi karibu nchi nzima. Usimamizi wake ni mkubwa unaohitaji watu wengi na wataalamu wengi. Lakini hii inatokana na nafasi ya ajira tu, kwamba nitategemea wale ambao watakuwa wameajiriwa. Lakini niseme kwamba ni sekta pana ambayo kama nilivyosema inahusisha watu wengi mpaka kwenye upande wa biashara. Lakini watu wenye kusoma hiyo, sasa hivi kumekuwa na mwamko mkubwa sana wa habari ya uhifadhi na uanzishwaji wa misitu kwenye taasisi, kuna sekta binafsi. Kwa hiyo ni wigo pia umepanuliwa. Watu wanaposoma sekta hiyo ya misitu wanaweza kufanya hata kwenye mashamba ya watu binafsi na makampuni binafsi. Lakini bado kwenye viwanda, kwenye ajira tunatafuta watu wanaosomea vyuo vya misitu vya viwanda, inakuwa ni moja ya sehemu ya ajira, wanaweza kufaidika kupata ajira katika viwanda hivyo. Lakini ili ukapate nafasi hiyo ni lazima upitie kwenye baadhi ya vyuo hivyo vinavyolengana na kuingiliana na mambo yanayohusiana na uhifadhi wa misitu. Lakini bado msitu unaanzia mbali, tangu upande wa mbegu mpaka kuja kupata mti. Bado tuna wataalamu wetu wa mbegu. Moja ya kituo tulichokuwa nacho ni cha uzalishaji wa mbegu bora za misitu ambacho kiko TFS. Kwa hiyo pia hicho kinahitaji wataalamu. Watu wanaweza kusoma habari ya mbegu tu. Kwa hiyo kusomea kwenye mbegu ni moja ya ajira inaweza kumuingiza mtu kwenye sekta hii ya misitu. Lakini kufahamu magonjwa mbalimbali ya wadudu yanayoweza kuharibia mimea ni moja ya sehemu ambayo sekta hiyo inaweza kufanyaje ikamsaidia akapata ajira kwenye sekta hiyo. Lakini sasa hivi Ni moja ya kampeni kubwa ni kuendeleza mambo ya utalii katika misitu yetu ya asilia. Kwa hiyo bado tutakuta kwamba kuna wigo unaongezeka wa upande wa utalii katika idara ya sekta ya misitu. Kwa hiyo kuna watu wakisoma kwenye mambo ya utalii, bado tuna sehemu zetu ambazo tunafanya, kuna misitu hii ya hifadhi, tuna maeneo ya hifadhi za utalii. Kwa mfano hata kuna Amani kule Nature Reserve, lakini tuna kama tunaona kuna kule Mbeya kwenye ziwa Ngozi, lakini vile vile kuna mambo ya ukienda kule Arusha kwenye ziwa Duluti, bado kuna watu wa utalii wanahitajika kule na watu wa tourism. Na lakini ukija pia hapa kwenye misitu ya Kazi Pugu, Kazimzumbwi ni maeneo ambayo yanafanya utalii wa ekolojia ambao bado ni nafasi inatoka kwa wanafunzi kuweza kusoma katika nyanja pana hiyo, lakini bado wakawepo ndani ya TFS. Moja ya vitu ambavyo nafanya kwa mfano mimi binafsi ni kwenye utaalamu wa uoteshaji wa baadhi ya miti au aina ya miti species ambazo hazifanyi vizuri kwenye ukuaji. Hii inaitwa nilifanya kwa mfano katika fani hiyo nilifanya mambo ya seeds germination, lakini kwenye mambo ya kufanya tissue culture au pamoja na hapo unafanya mambo ya genetics ambayo inasaidia at least kwenye tissue culture, inatusaidia kwenye kuotesha au kusaidia miti ile ambayo haifanyi vizuri kwenye ukuaji wao kiasili, lakini unatokana na baada ya kujua sababu zake hasa ni zipi, basi tunaweza tukaisaidia ili kupata njia mojawapo ya kuweza kuotesha kwa urahisi zaidi na kwa wingi kwa wakati mmoja. Kwa hiyo katika upande wa tissue culture nimekuwa mtaalamu katika upande huo, na nimeweza kufanya katika upande wa mti wa mpingo. Mti wa mpingo ni mti ambao kwenye ukuaji wake umekuwa unakwenda germination, unasema natural regeneration yake imekuwa ni ngumu, kwamba ni kati ya asilimia 20 mpaka 30 kuweza kujiotesha wenyewe, lakini unaweza ukausaidia mti ule kwa tissue culture, elimu ya tissue culture, kwamba ukaweza kuzalisha miche mingi zaidi ya asilimia 90 kwa wakati mmoja na kwa wakati mfupi kwa wingi mara moja. Kwa hiyo hiyo ni moja ya sehemu ambalo kidogo nilikuwa nimejikita katika masomo yangu ya masters katika kipande hicho cha tissue culture, ndio utafiti wangu niliofanya, lakini naweza kufanya na miti mingine baada ya kuvumbua njia rahisi hiyo ya tissue culture kwenye mpingo, lakini naweza kufanya na kwenye miti mingine jinsi kadri inavyokuwa inahitajika. Kwa hiyo nafasi ambayo ya genetics tunaweza kuwapa wanafunzi wakasoma hivyo mambo ya genetics engineering wakasoma hapo, lakini katusaidia kwenye miti ile ambayo tunaihitaji sana, lakini ukuaji wake umekuwa ni wa taratibu. Lakini pia tunaweza tukaifanyia modification. Siku hizi tumeona hata kuna kwenye mazao kuna mambo mazao ya GMO kwamba unajaribu kuyaboresha zaidi ili kuweza kupata kwa quality inayohitajika kwa wakati huo. Kwa hiyo hii sekta ya misitu ni pana, nakaribisha wanafunzi wote kwa nyanja mbalimbali kama nilivyosema kwa kifupi hapo kwamba wanaweza wakasoma kwa sekta na njia vipande tofauti, lakini bado tukaja tukakutana tukawa na lengo la kuhifadhi misitu yetu isiharibike, lakini tufae katika kizazi hiki na kizazi kijacho pia waweze kunufaika nacho. Moja ya vitu ambavyo pia ninasimamia misitu ya mikoko, ya hifadhi ya mikoko. Misitu ya mikoko ni aina yake. Ni misitu ambayo inaotea katika michanganyiko ya maji bahari, maji chumvi na maji ya mito. Kwa hiyo katika usimamizi wangu ni moja ya eneo ambalo nasimamia. Tuna misitu 7 katika wilaya ya Temeke na Kigamboni. Tuna misitu 6 kwenye wilaya ya Kigamboni, lakini tuna msitu mmoja wa Mtoni katika wilaya ya Temeke. Misitu hii ni aina yake tofauti, kwa sababu kwanza ni miti inayokuta kwenye maji, lakini kutokana na sayansi yake imekuwa ni kwamba ni misitu ambayo inajitahidi kulinda fukwe zetu. Na nitoe wito kwamba kwenye watu wote ambao tunaishi maeneo hayo tusifanye uharibifu wa misitu hii ya ufukweni mwa bahari, kwa sababu ndiyo inayotusaidia kutukingia uharibifu, upepo na mafuriko kuja kwenye maeneo ya makazi. Kwa hiyo ni misitu ambayo tunahitaji kuilea kwa kuipa thamani na kuhakikisha kwamba inakuwepo kulinda fukwe zetu, kwa sababu baada ya tukifanya uharibifu katika misitu hii, hata fukwe za kwenda beach tunaweza kuzikosa, maana maji yatatuvamia na kutusogeza mpaka karibu na nchi kavu. Kwa hiyo ni maeneo ambayo pia nasimamia na yanahitaji attention ya aina yake. Kwa taasisi kama taasisi haihusiki moja kwa moja kwenye ufunzaji wa mafunzo hayo, lakini kwa kushirikiana na taasisi ya Marine Ya mambo ya uogeleaji ndipo tunapopata mafunzo watumishi wetu kwenye maeneo hayo wanapata mafunzo kwa ajili ya uogeleaji kuweza kujikabili na kujihimili mara wanapokuwepo katika maeneo ya maji. Wito wangu kwa vijana, kwanza swala la utunzaji mazingira lazima litoke moyoni, kwa sababu kama tunavyofahamu hakuwezi kuwa hali ya hewa yenyewe hii inachangiwa na uwepo wa misitu ya kutosha. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunahitajika kukilinda kwa moyo mmoja kutoka kwenye nyoyo zetu. Lakini pili, kama nilivyosema, ina fursa pana kwamba mtu unaweza ukasoma katika nyanja mbalimbali, lakini wote baadaye tukakutana. Kwa hiyo ni mahali kama unaweza ukasomea mambo ya mimea kwa ujumla, lakini tukaja tukakutana kwenye sekta hii ya misitu. Ukisomea mambo ya mbegu, bado ni wito, ni wigo mpana kukutana huko. Lakini vyuo vyetu pia kwa kufuata taratibu kama nilivyoelekeza kwamba kwa SUA Olmotonyi pale kwa ngazi ya shahada na stashahada, lakini kwa ngazi ya degree na kuendelea cha SUA, Sokoine University of Agriculture. Lakini pia kwenye taasisi ya wizara yetu ya maliasili tuna kitu chuo cha Tabora cha nyuki, tuna chuo cha misitu pale Olmotonyi Arusha, lakini pia tuna chuo cha viwanda Fiti pale Moshi. Kwa hiyo hivyo yote vinajaribu kutafuta kada mbalimbali kwa lengo kwamba wote hao ni sekta inayohitajika katika hii sekta ya misitu kwa ujumla.